Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Habari za siku ya leo. Leo ni siku ya maswali na majibu. Sasa maswali ni mengi sana, mengi mno, yaani yanaweza yakafika hata 200 na kitu. Sasa katika maswali hayo inabidi tuchambue ili tuweze kuona ni yapi ambayo tunaweza kujibu na mengine ambayo hatuwezi kujibu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba tutajibu yote. Sasa muuliza swali, tumejaribu kuangalia maswali ambayo yamebeba maswali yote. Kuna maswali yanajirudia rudia mengi, kwa hiyo tumeyaacha. Lakini pia tumeacha yale maswali ambayo ni ya, sijui nitumie mfano gani? Yaani kwa mfano mama wa Yesu ni, tumeelewana eh? Au anaweza akakuanzia kabisa na ma. Anaitwa ma, alafu ujaze Riamu. Hayo tumeachana nayo. Kwa hiyo tumeangalia maswali ambayo yana mashiko. Kwa hiyo katika maswali hayo yote tukayajumlisha katika maswali matatu muhimu katika siku hii ya leo. Na naona kwamba haya matatu yatamaliza kipindi chetu. Na karibia na mwishoni mwishoni kuna mtu ambaye pia nitashirikiana naye katika kujibu maswali. Swali la kwanza anasema, habari pasta, nafuatilia masomo ya familia lakini bado sijaelewa kwa nini unasema hekima na busara ndiyo hujenga ndoa, na pia kwa nini kazi iwe ndiyo kigezo cha kuoa au kuolewa. Mmemwelewa? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, mmemwelewa? Hebu kidogo twende vizuri. Unajua mgogoro wa hili somo, nina shida na watu ambao wanalipata somo katikati, mwanzoni hakuwepo. Kwa hiyo akisikia tu akiambiwa upendo haujengi ndoa, tuna wimbo kabisa unasema vitu vyote ni sawa panapo pendo. Kwa hiyo hafuatilii kwamba tulianza anzaje, lakini pia tutamsaidia ili naye asije akachanganyikiwa. Hebu tuone Biblia inasema nini. Mithali sura ya 24 fungu lile la tatu. Fungu la tatu anasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kuimarishwa kwa busara. Na mimi nawauliza mkutano huu mnisaidie, hayo maneno nimeyasema mimi au Biblia? Hebu semeni kwa sauti, nimeyasema mimi au Biblia? Kwa hiyo mtu akinishutumu kwamba eti mimi nimesema, ananionea. Biblia ndio imesema nyumba hujengwa kwa kitu gani? Kwa hekima na huimarishwa kwa busara. Biblia ndivyo inavyosema hivyo, na mimi siwezi kwenda kinyume na maandiko. Na tuliona kabisa aina ya upendo ambao Mungu anauongelea huwezi kuuelewa mpaka upate hekima na busara inayotoka kwa Mungu. Ndio kitu cha msingi sana. Mithali 14 kumthibitishia haya muuliza swali. Mithali 14 fungu la kwanza. Asije akaona kama ni kitu ambacho tumekitengeneza mwenyewe, ajue kabisa ni kitu ambacho kipo katika Biblia kabisa. Mithali sura ya 14 fungu lile la kwanza. Biblia inasema, sikiliza vizuri haya maneno. Biblia inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi nawaulizeni mnijibu, hapa nyumba inabomolewa kwa kitu gani? Narudia tena. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi nawaulizeni hapa, mwanamke mwenye sifa gani hubomoa nyumba? Mwanamke mwenye sifa gani hujenga nyumba? Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unauliza swali, ni maandiko, mimi sihusiki, mimi nanukuu tu. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Mithali 19 fungu la 14. Nasoma Kiswahili cha kisasa, kuna maneno haya: Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa wazee wake, lakini mke mwenye busara hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema ili kumpata huyu mwenye busara, huyu mwenye hekima, lazima uende kwa Mungu atoae hekima ili yeye akupatie hekima ya kumuona. Mnakumbuka tulisoma kitabu cha Yakobo, akasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na afanye nini? Na aombe. Tukasema kwa mujibu wa Biblia hutakiwi kuomba upate mchumba, maana Mungu hagawi wachumba. Unatakiwa uombe Mungu akupe hekima ya kumuona mke bora ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Bila busara huwezi kumuona, bila hekima huwezi kumuona. Mithali 10 fungu la kwanza. Naendelea kumthibitishia ndugu yangu muuliza swali. Inapokuja katika maswala kama haya lazima tupate ushahidi wa kutosha kabisa. Sikiliza. Fungu la kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Watu bado hawajaliona hilo fungu. Na waulizeni swali. Mwana mwenye hekima anamfurahisha nani? Hapo kweli mko makini. Narudia tena. Mwana mwenye hekima anamfurahisha nani? Mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wamama, nipungieni mkono basi niwaone kina mama. Yaani mtoto akiwa na hekima anayefurahia ni nani? Mtoto akiwa mpumbavu mbeba mzigo ni nani? Leo mnajibu vizuri hadi raha. Kuna mama yangu kule anatikisa kichwa anasema, hii Biblia mbona kama ina mfumo dume hivi? Mama, ngoja tuongee reality. Nimekuona. Ngoja nikujibu hili swali ili uondoke kwa amani mama. Tukifika hapa nataka tuongee kweli yote, tuweke unafiki wapi? Pembeni. Akina mama na akina baba mlioko hapa, mtoto wenu amekuwa mtu mzima, akaoa, na kule alipo amekuwa mlevi, mtoto asiyefaa, ameharibika, na ukasikia mke amemkimbia, yuko hapo tu anafanya kazi ya kuchota maji, lakini mlimsomesha mpaka ana degree. Nataka nijibu, anayechukua nafasi ya kwenda kumfuata yule kijana ni nani? Nijibu ni vizuri. Nani ambaye anasema naenda nikamuone mwanangu ni nani? Mpaka dakika hii na makundi mangapi? Nauliza tena, nani huwa anaenda kusema nikamuone mwanangu? Mama, umeanza kunielewa sasa eh? Anayebeba huu mzigo ni nani? Ngoja nikwambie, hata mimi katika huduma ninayofanya mara nyingi wanaokuja akina mama, mchungaji, muombe mwanangu, alikuwa yuko hivi, sasa amebadilika. Sasa mchungaji, tufanye maombi, amekuwa ovyo, mtoto wangu anateseka. Nikwambie, hata kama anavuta bangi, mama akimwona mtoto wake kuna kitu kimewaunganisha na huyu mtoto ni kikubwa kuliko miezi 9. Ni kikubwa. Akimwona mama anasema mwanangu hakuwa hivi, mwanangu anateseka. Kuna muunganiko. Biblia inasema akiwa na hekima mzee anatamba akiwa amekaa na wazee wenzake. Na mwanangu yuko Nairobi. Yuko amesoma, yuko vizuri na atakuja hivi karibuni. Akiwa na matatizo mzee anasema nashangaa, huyu enzi zangu mimi sikuwa hivi. Biblia imesema ukweli uongo? Ukweli kabisa. Hivyo ndivyo inavyosema. Na pia kwa nini kazi iwe ndio kigezo cha kuoa au kuolewa? Mwanzo sura ya 2 fungu la 15. Rafiki yangu sikiliza vizuri. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanamume ilikuwa ni mwanamke au ni kazi? Ni kazi. Kazi. Fungu la 18 ndipo anakuja kumletea sasa mwanamke. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwishoni kabisa, lakini cha kwanza ni nini? Ni kazi. Mwanaume yeyote mwenye hekima yukoje? Ukitaka umjue, utamjuaje? Si ajua. Mithali 10 fungu la 5 anasema Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Ukitaka ujue kijana wako ana akili, angalia kazi za mikono. Ukikuta kijana wako wakati wenzako anafanya kazi anasinzia, imekula kwako. Yeye anasinzia tu, anasinzia, wenzake wako busy, hajui kutumia fursa. Yaani mkutano kama unafanyika hapa, kijana wako analalamika hakuna ajira, hakuna ajira. Hata maji ya Kilimanjaro hapo nje hasimami kuuza. Haya, yeye anataka tu apate kazi mshukie hapo chap. Biblia inasema anayekusanya wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwenye kuaibisha. Sikiliza fungu la pili, Mithali 17 fungu la 16. Nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu? Yaani akiwa hana akili, hata umpe hela ataenda kununua mandazi na chips. Ndivyo ilivyo. Sikiliza, mwanamke mwenye hekima yukoje? Mwanamke mwenye hekima yukoje? Yuko namna hii. Mithali 14 fungu la kwanza, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Mithali 31 fungu la 10 na la 11 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Haleluya, haleluya. Tumwongezee kidogo sifa zake. Anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Sio mwanamke anafanya kazi ya mikono huko analalamika, Mungu umenipa mzigo wa mume hapa, hafanyi kazi. Unaona sasa mimi ninahangaika kulisha watoto. Anasema ufanya kazi kwa moyo. Sikiliza fungu la 14 na 15. Anasema afanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Kwa mujibu wa maandiko, anayelipa hausigeli ni nani? Wamama wanasema maandiko haya. Tusonge mbele kidogo. Anasema huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu, hujifunga viuno kama mshipi, hujifunga nguvu viuno kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Yaani mwanamke mwenye busara ni mpiganaji, ni fighter, harudishwi nyuma na maneno ya kukatishwa tamaa. Hata mume wake amwambie wewe hufai, anajifunga viuno kwa nguvu, anapambana, anafanya kazi. Huyu ndiye mwanamke mwenye hekima. Tena usikie fungu linasema hivi, sikiliza fungu la 20 na 21, wakati mama Mitekalo akiwa anatembea kuja huku. Fungu la 20 na 21, sikiliza. Huwakunjulia maskini mikono yake. Huyu mama ni mkarimu. Haleluya. Anasema naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake, hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake. Yaani watu nyumbani kwake hawaogopi baridi. Kwa nini? Maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Yaani ndiye anakagua kagua, kale katoto kangu tumbo liko nje, anatafuta nguo anavalisha. Mzee anaweza toka pita hapo anasema, mtoto huyu mbona havai nguo? Sikia 22 na 23. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mama, kuwa msafi, toka kuwa umependeza. Hii ndiyo sifa. Hebu nisikilizeni kidogo. Wengine mlidhani kwamba kupendeza ni dhambi. Biblia imesema hapo kabisa, mazulia ya nyumbani kwako yawe na urembo. Mechisha vitambaa mama, weka vitu vizuri vipendeze. Sio unakuta sufuria ya ugali iko sebuleni. Ah! Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Umeelewa vizuri? Lakini hapa mzee anajulikana kwa sababu ya nani? Ya mama. Yaani mama, ukiwa mama kichomi, mama mzigo, wazee watajua tu. Ila ukiwa mama mwenye hekima, mzee wako akipita pale kidogo, na yeye ana wana vipi, anasema Nyumbani mambo yako super, sina wasiwasi kabisa. Sinaona hata hapa mimi sina pressure. Yuko hapa malkia wa nguvu. Jamani, mpigieni tu makofi jamani. Hata jamani, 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 tafadhali jamani. Mama Mitekaro, naomba uje unisaidie swali hili. Binti mmoja ameuliza, anasema, nikimuona mvulana ambaye ana vigezo navyovihitaji, nianze au ninyamaze? Mama Mitekaro, karibu tusaidie kwa dakika 2. Kama muda utatosha, usipotosha nitamalizia kesho. Karibu mama. Aanze asianze, inakuwaje? Huyu kwanza ni ya. Huyu amefundisha wachungaji wengi sana. Msimuone hapa hivi. Amefundisha wachungaji saikolojia katika chuo cha uchungaji. Amefundisha pia sayansi ya jamii. Kwa hiyo nikimuita hapa namuita mtu ambaye anaelewa masuala ya kijamii. Hebu tuambie, binti amemwona mvulana mwenye vigezo, aanze asianze?
Sikutegemea ataniletea swali kama hili. Kwa sababu ameniambia dakika hizi, nitasema vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, ambalo ningeshauri binti zetu aombe. Na kwa nini nasema aombe? Ni kwa sababu wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba vile vigezo unavyoviona ni sahihi, na kumbe Mungu anaona zaidi ya kile unachokiona.
Naam.
Wale waliokwisha kuolewa wanatambua kabisa kwamba kuna watu walioona zamani wakafikiri wanafaa, lakini Mungu akaepusha, na baadaye wanapowatazama sasa hivi wanasema asante Yesu, sikumfuatilia huyo mtu. Kwa hiyo unapoomba, Mungu anakupa mtu sahihi, anakuonyesha. Na lakini pia ikiwa yule mtu ambaye umemwona ni kweli ndio vigezo ambavyo Mungu naye anakubaliana navyo, Mungu ana nafasi gani? Kwanza anakupatia mazingira sahihi ya kuwakutanisha. Mungu ndiye anayefanya hivyo. Lakini la jingine, Mungu anakupa hekima ya jambo la kufanya.
Amen.
Sasa napozungumzia hekima, nazungumzia pia natupeleka katika jambo la pili la kufanya baada ya kuwa umeomba. Maana Mungu amekupatia hekima, basi utaangalia kwamba mimi ninaishi katika utamaduni gani ambao unaniruhusu namna sahihi ya kutenda ili nitengeneze mazingira yanayofaa. Kwa nini nasema hivi? Mara nyingi sasa hivi vijana wetu wanatumia mitandao, wanaangalia kwenye television, unakuta wanatumia mbinu za Hollywood. Si mnaijua?
Yeah.
Anaangalia wasichana wanavyofanya kwenye maigizo, anafikiri hii ndio namna sahihi. Ukija kuifanya katika mazingira yako unakuta haifai. Sijui katika vijana wa sasa hivi, lakini huko nyuma ulikuwa msichana, hizo siku za nyuma kidogo, alikuwa binti akimwendea kijana na kuanza kumpatia vizawadi zawadi na kumwambia mimi nakupenda, yani mimi nakuwazia. Kijana anasema huyu binti hafai, mbona anajiuza, mbona ana shida gani? Hata kama ungevutia anakuacha. Kwa hiyo angalia mazingira sahihi. Nimeambiwa muda umeisha. Asante.
Asante sana, tupatie ombi mama.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba mwenye upendo, Mungu wa mahusiano, ni wewe ambaye tunahitaji hekima kutoka kwako. Katika kujadili katika viwanja hivi tunaweza tusitosheleze mahitaji halisi ya watoto wako Lakini wewe Mungu uliye juu mbinguni umetupatia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema, ambaye ni mshauri wa ajabu.
kabisa.
Huyo ndiye tunayemhitaji akatusaidie na kutupatia hekima yote.
Amen. Amen.
Ni katika jina lake Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.